Wewe. Simama hapo. Eh? Umenifanya mimi sasa mimi ni mchungaji, si ndio?
Hapana.
Mimi nashinda nikikufuata, nikikuchunga, nikijua uko kwa nyumba umetoka, uko wapi, unafanya nini? Eh? Si ndio? Hiyo ndio umeamua. Tuko tunafuatana mimi na wewe, tunafuatana kila mahali na kutafuta. Eh?
Mi hata
Tunafuatana kama inzi na kinyesi, si ndio? Hivyo ndio unataka?
hapa hata ni hapana, mi hata nilikuwa nikutafute.
Unitafute saa ngapi?
Ni venye tu umenipata nikiwa sijakupata.
Sasa ulikuwa wapi ukinitafutia wapi? Naona unanitafutia nini? Nipatie kenye ulikuwa unanitafutia. Weka pesa hapa.
Ndio.
Weka pesa hapa. Hii kitabu ni wewe umejaa. Eh? Eh? Nikifungua page 1. Eh, si huyu ni wewe huyu? Hmm? Eh? Huyu ni wewe?
Eh.
Eh? Hii mwezi hujalipa. Acha nikuonyeshe. Ah, hii si ni hiyo mwezi ingine. Hii umelipa. Hiyo ni miezi ngapi? Mbili, si ndio? Hii ingine si huyu ni wewe? Hii umelipa? Bana. Hmm? Usi ni wewe? Na hiyo mwezi ingine, hiyo ni hii mwezi imepita, si ndio? Na sasa tuko hii mwezi. Hii mwezi umelipa? Hujalipa? Hmm? Miezi 4 yote nikikungojea, ukinipatia story, ma story. Nikikuja ni enda, nilifanya, nimezaa mtoto ni mdogo, bado ngoja, mnauna. Sasa nipatie uongo ingine sasa. Nipatie uongo ingine. Kitu itafanya nisifunge hii nyumba. Juu hii nyumba naenda kuitandika kifuli saa hii. Naenda kuitandika kifuli saa hii, nipatie uongo ingine. Kuna kitu kingine?
Mimi hata
Wewe nini?
ni venye saa zingine hata sijai discover maneno za kuelezea kitu naweza taka nikuelezee.
Hata ukiweka kizungu, ongea Kiswahili tuelewane haraka. Save time. Don't talk to me English, you don't think I don't understand.
Unajua mimi ningekuwa na pesa ningekupatia tu roho safi.
Sasa si unaongea sasa ungekunipatia roho safi na lazima tufuatane. Unakuwa na pesa lini?
Sawa basi, lakini mi kama umeona ni vizuri kufunga.
Mimi nakwambia hata ili uachane na roho safi. Ili ukuwe na roho chafu lakini ukuwe na pesa.
Hapana. Hapana, we kama ni kufunga basi ngoja marafiki wangu watoke, alafu sasa ufunge.
Eh. Marafiki? Marafiki gani?
Kuna marafiki wangu wako huku.
Wako huko wanafanya nini? Kwani huku ni lodge?
Hapana, wacha tu watoke, haina haja uwaongeleshe hivyo.
Eh. Wamekuwa kiishi huku ama?
Si mtoke hivi tukawa.
Wewe mtoke kama kuna mtu muwai. Eh. Hebu simama hapa. Hebu simama hapa. Na ujaribu kuinua mguu. Hii ni ngumi hii. Hii ni ngumi, unasikia? Inanuka moto. Jaribu kuinua mguu. Simama hapa. Wewe toka hapa, uko na ndevu na mnakaa wengi, mnakaa mpaka na msichana. Wamekuwa kiishi hapa muda gani?
Kila mtu si anaweza sema mmeishi juu. Sasa mimi sina kwambia, mimi sina words za kuexpress hii kitu.
Wewe wa ndevu. Habari? Unaitwa nani? Eh? Unaona watu unaishi nao, hata mtu hajui jina yake. Wewe Mrasta.
Sio.
Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Titus.
Titus. Titus, mbona unakaa hapa una kwako wewe?
Mi sinanga kwangu.
Eh, kwa nini?
Ai, wazazi hata wazazi sinanga. So huyu ndiye nalalanga kwa kila best naenda nalala. Naenda huko nalala. Hata simu sinanga.
Eh.
Mm.
Sasa unalala kwa mabesti?
Eh, huyu hata ndiye alinini nikalala kwake akaniambia juu sina kwangu, anipee mahali nilala.
Eh. Wewe mwanamke, hebu nipatie eye contact niangalie vizuri. Unaitwa nani?
Dorcas.
Dorcas. Mbona unaishi hapa uogopi hata unaishi na vijana wengi hivi? Kwani una kwako?
Mi nilifungiwa nyumba na nikipigia wazazi hawashiki.
Hawashiki. Mm. Sasa umeishi hapa kwa muda gani?
Nimekaa 2 months.
2 months. Mbona ulitoka kwako?
Nilifungiwa nyumba
Ulifungiwa. Walikuwa wanakudai miezi ngapi?
miezi 5.
Miezi 5. Mm. Mama Ndevu.
Mm?
Wewe Mama Ndevu.
Mm?
Mama Ndevu.
Yes.
Acha kumsha, anakuanga emotional, usimuite na nguvu hivi.
Unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Wycliffe Mwangi ama Kamos. Na venye unaniona hivi mimi nilifungiwa nyumba miezi 8 juu sikuwa nimelipa, alafu nikapatana na marafiki wangu ndio wakanishika mkono wakasema tukaage na wao. Alafu ndio tukakutana, alafu mimi nilikuwa nimesimamishwa kazi yenye nilikuwa nafanya. Nilikuwa nafanya kwa mjengo. Na foreman alianguka kwa ghorofa ya 7.
Cheki. Cheki, cheki, fanya aje, cheki.
Alafu akaumia.
Hapana.
Acha nimueleze kila kitu. Foreman akaanguka ghorofa ya 7 akaumia mguu. Sasa ile pesa tulikuwa tulipo tukamchangia yote ndio afundishe familia yake. Alikuwa na bibi na watoto wawili. Kwa mwisho alikuwa anamaliza kunyonya. Sasa hiyo pesa yote tukampatia. Alafu mimi venye unaniona hivi, shosho yangu alipigwa radi, sasa yeye ndiye alikuwa anatumiaga kitu. Siku hizi anitumiagi.
Amejionea mambo mingi.
Sasa ndio nilikuwa nasema mimi hata ukiniangalia hivi mimi si mwizi, sijaichukua kitu ya mtu ama kuiangalia kwa macho ya mabaya. Mimi siwezi kuomba pesa ati unisaidie, lakini kama utaguzwa na roho hata unipatie ile kitu uko nayo, hata kama ni chakula ya jana yenye imelala, hata kama ulikuwa umewekea kaumbwa ama kapaka, mimi naweza kula. Hata nipatie kitu yote yenye uko nayo.
Haya ni hivyo wewe, wacha nini eh?
Okay, sasa
Jana umekula?
Mimi sijakula siku tatu juu chakula nikiekewa nawekeanga wa kwanza wakule juu huyu ako third year na huyu ako second year, alafu mimi niko fourth year, alafu wote wananitegemea pia mimi.
Ni sawa, ni sawa wewe.
Acha hata niwapatie.
Hebu kuja tuongee wewe. Hebu kuja hapa kando.
haufungi?
Eh? Kuja wewe, kuja tuongee hapa.
Ndio nilikuwa nasema badala msumbuane na huyu unaweza turuhusu tu tuende, ndio tusimletee mashida, hatuwezi taka kumsumbua sana. Acha tu sisi tuende.
Msiende, msiende. Tulieni eh? Tulieni kidogo eh? Haya, sasa hiyo mambo nasikia wanasema ni ukweli hiyo.
Eh.
Eh.
Sasa unajua mimi nilionanga venye tulipatana na Kamoas.
Eh.
Kamoas tulipatana na yeye through huyo mdogo, huyo mwenye tuko dhadia na yeye.
Huyu kama rasta.
Eh.
Eh.
Alafu huyo msichana ako sekodia, mama yake hachukuangi simu. Sasa mimi venye alikujanga akaniambia, mimi nikashindwa nitafanya nini. That was the best I could have done. Juu niliona hana place ya kukaa, hana nyumba, hana kitu yoyote. Nikaona hizo siku ulikuwa umenipea deadline, nikaona hizo siku nimebakisha ndio unifukuze, anaweza pata place ya kukaa. Sasa mi juu tulikuwa tunangojea saa siku yenye utatufukuza, si tutoke tu. Mungu huko kwingine acheze kama yeye juu mi saa hii hakuna kitu naweza fanya.
Na mbona hujawahi niambia? Mbona hujawahi niambia hiyo muda yote?
Unajua sasa mi naonanga wenyewe unanileta juu naogopa kukuambia.
Vitu zingine kama hizo ni mtu anaongea.
Unaona?
Sasa unaona kama hii ni watu ambao wanafaa wasaidiwe. Eh? Na mimi ukikuja uniongeleshe, uniambie mimi ni mtu mzima na niko na ile ubinadamu. Unaona? So ukikuja unielezee shida kama hiyo naelewa.
Eh.
Na pia mimi ni mzazi.
Eh.
Unaona?
Eh.
So ukinielezea kitu kama hiyo naelewa.
Eh.
Naelewa. Unaona wewe ni kama mtoto ule wangu. Tuko pamoja?
Eh, unajua sasa mi nilikuwa nashuku sana nashindwa nitakuanza wapi.
Hapana, turudi hapa tumalize hii maneno. Acha nimalize hii maneno eh.
Sawa.
Sasa nyinyi eh?
Kama tumekukosea pia tunaomba msamaha.
Haina shida. Hakuna shida. Yes, tuko sawa? Hakuna shida. Nyinyi nimesema muishi hapa, hata msilipe rent. Bora muishi na amani, si ndio? Tusipigie watu wengine kelele, si sawa?
Mungu akubariki, Mungu akubariki.
Haya, haya, tuingie.
Lakini sisi tulikuwa tumeona, sisi tulikuwa yani hadi nilikuwa nimewaambia in case tufungiwe afadhali tuende tulale nje tukiwa unajua tukiwa wanne hata tunaweza wekana nguvu, lakini Mungu akubariki.
Eh. Haina shida, ingieni, ingieni,
Mungu akubariki kabisa.
Unajua hata tunaweza maliza shule na tuende tupate kazi tukukumbuke.
ingieni, si ndio? Ni kweli.
Eh.
Mkae na amani eh? Bora msisumbue watu, si ndio?
Eh.
Watu ni kusaidiana, watu ni kuokoleana. Nimesikia story yenu. Ingieni muishi vizuri, si ndio?
Asante,
Barikiwe sana.
Haya, haya.
ubarikiwe sana.
Haya, ingieni.
I hope hatujakukosea.
Iko sawa, iko sawa, hamjanikosea.
Mimi Wycliffe Kamwasi.
Kwanza umesema jina ni nani? Kamwasi kwanza hujanikosea. Mimi niko sawa kabisa. Umeona?
Unajua si vizuri nikosee binadamu
Sawa kijana eh?
Sawa sawa.
Ingia muishi vizuri.
kwa kuwa pia mimi binadamu amenikosea sana.
Na mkikosa pia chakula mnaweza niambia. Unaona?
Amejionea mambo mingi zingine hata naonanga mimi nilikuwa nadhani nimejionea mambo venye huyu aliniambia mambo amejionea, nikaona ni kama mimi ni amateur kwa hii life.
Sawa, ingieni nyinyi bora muishi vizuri na tusipige kelele.
Kwa binadamu amenikosea sana, siwezi taka kuwakosea.
Ni sawa Kamwasi, Kamwasi nimesikia story, si ndio? Muishi vizuri eh.
Ubarikiwe sana.
Na mkikosa chakula Kamwasi unaweza niambia eh?
Ni ukweli hapo ni ukweli.
Haya, haya, sawa sawa. So si ni sawa?
Sawa sawa. Haya.
Haya.
Asanti.
Eh.
Kamevana, kamevana.
Mzee.
Hiyo.
Buda.
Moto, moto, moto.
Manzi, unajua imefika mahali hadi nikaona kama ameamini bana.
Wewe ni mbaya.
Ikifika ni kuchora mzee sikujangi kuonwa.
Umesikia vile nimempigia story hivi hadi
Wewe
Nani?
Sasa nini unaanza kulia?
unajua nimekuwa emotional cha ukweli.
Mzee, unajua mimi nimelia ya ukweli mimi.
Karibu huyo alie.
Hebu leteni hizo ndoo kwanza. Hadi hiyo ni ya chesa hiyo, leta.
Kwanza ameongeza ya chesa bana. Mimi niliwaambia
What are you saying?
Leta bana.
What are you saying?
Ana
Ya chesa.
What is he saying?
mzee, situlie mzee, sisi tunafanya.
Leta.
Wewe unataka itoke.
Leta hiyo ndoo.
Sasa hii cheki.
Wewe sasa
Hizi ni za chesa hizi.
Saa hii tuko na nyumba ya free. Tutakuwa tunakaa hapo free.
tunaishi tu.
Si ndio?
Mjinga.
Sasa pesa ya rent yote tukitumiwa sherehe. Sherehe mzee.